Michezo, tuendelee kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Tuko hapa na shabiki na mwanachama wa Simba ni MIKOI KISUGU kuzungumza naye. Hapo jana rasmi uzinduzi wa jezi za Simba umeweza kufanyika. Maoni yake ni yapi? Hapa tunaona pia tayari ametupia uzi wenyewe wa jezi ya Simba. MIKOI KISUGU, mambo vipi?
Mambo mazuri, mambo mazuri, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema katika jambo ambalo nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu niweze kufika katika siku ya jana, lakini nimefika. Lakini baada ya kufika Mwenyezi Mungu akaona hapana, wewe utaendelea kuwepo, nitaendelea kukupa afya njema, nitaendelea kukupa pumzi, na ndio maana nimeamka leo asubuhi. Lakini nasema historia imeandikwa, historia itabaki kwa historia. Kuna namna ambavyo kila jambo limekwenda vizuri, kila jambo limekwenda sawa sawa. Lakini niseme tu mbele ya waandishi wa habari, moja katika jambo ambalo naweka historia yangu ya furaha katika maisha yangu ni jana. Jana tumekwenda kufanya uzinduzi wa jezi ya Simba. Tumekwenda kufanya uzinduzi wa jezi bora katika jezi bora barani Afrika. Leo hii tunapokwenda kuzungumzia jezi, kuna misingi mikuu ya jezi ili kamilike kwa jezi. Na neno jezi linatotoa katika nguo za uasilia linatupelekea katika nguo za michezo. Maana yake lazima ziwe na tofauti kati ya jezi na nguo za mitoko. Niliwahi kuambia kwamba kuna watu wamezindua mitoko lakini Simba inakwenda kuzindua jezi. Moja, ubora wa jezi. Pili, namna ambavyo tulivyokwenda kuzindua jezi. Lakini kilichonifurahisha zaidi, mtengenezaji jezi bado amebaki kwenye katiba ya klabu ya Simba. Simba tunaendeshwa na katiba. Rangi mbili za Simba, rangi mama na rangi baba, zimekwenda kuzungumziwa kwenye katiba ya klabu ya Simba. Huwa mara nyingi hofu yangu ya kwanza napoiona jezi huwa siangalii kabla ya ubora wake, nataka kuangalia misingi ya klabu imefuatwa na kusimamiwa. Misingi ya klabu ya Simba, rangi mama ni jezi nyekundu. Jana waandishi wa habari mmeona jezi ya Simba imekuwa nyekundu. Maana yake misingi ya katiba klabu ya Simba imesimamiwa. Rangi ya pili ya Simba ni rangi nyeupe. Sina sababu ya kuzungumza, watazamaji wenu wananiona namna ambavyo nilivyopendeza.
Wanashuhudia. Uzi umekaa.
Hii, mbona raha. Jana tumekwenda kukamilisha yale ambayo tunazungumza ndani ya wiki mbili au wiki tatu au mwezi mmoja uliopita. Wakati nazungumza nanyi waandishi wa habari walijua ni hadithi za olela olela, lakini tulikuwa tunasimama katika uasilia kwa sababu tunamjua ubora wa Jayrutty na kwenda kutengeneza jezi bora. Uzinduzi ulikuwa bora, jezi zimekuwa bora, zimekwenda kwa mashabiki bora. Salome, niseme tu jezi hizi za Simba miaka yote tunavaa, lakini mwaka huu Jayrutty amefanya kitu cha tofauti ya miaka yote ambayo Simba tunavaa jezi.
Utofauti uko wapi hasa?
Kuna tofauti za namna mbili. Moja, kuna utofauti wa ubora wa jezi, lakini ya pili kuna utofauti upatikanaji wa jezi. Leo hii nazungumza nanyi, Tabora jezi zipo, wana Tabora tayari wameshavaa jezi zao. Leo nazungumza nanyi, wana Arusha jezi zipo tayari, wana Arusha wanavaa jezi zao. Jayrutty kwa sababu mtaalamu wa biashara alichofanya kikubwa ni kuingia mahusiano mazuri na Posta, kuhakikisha kwamba kila eneo Posta ilipo na jezi za Simba zipo. Niwapongeze sana watu wa Posta, wamefanya kazi nzuri. Lindi, Mtwara Nachingwea, Masasi, Songea, Mbeya, Tabora, Ruvuma, Kigoma, Sumbawanga na sehemu nyingine, jezi za Simba zimefika. Wanaposta wamekwenda kukamilisha matakwa ya wanasimba kuona namna ambavyo kila mwanasimba anakwenda kupata jezi iliyokuwa bora. Salome, nikuibie siri. Ubora wa Simba, wa jezi za Simba ni timu mbili tu, timu mbili tu zimevaa katika bara la Afrika.
Ubora wa jezi za Simba.
Simba Sports, Al Ahly.
Simba Sports
Al Ahly
zimevaa jezi bora.
Yes. Timu tano kwenye bara la Afrika wametumia kitambaa kimoja na jezi ya Simba. Manchester United, Barcelona, Real Madrid, Juve ya Italy na Simba Sports.
Kwamba ya kimataifa.
Ukiona Manchester, kitambaa walichotumia ndio kitambaa ambacho Simba wamekitumia kutengeneza jezi.
Kitambaa kimoja.
Mimi niko kwenye joto, niko kwenye baridi hapa.
Upo kwenye joto.
Mbona sitoki jasho?
Oh, ndani kuna nini kwenye jezi? Jezi inatoa ubaridi.
Yes. Jezi hii inakuruhusu kukaa sehemu yoyote. Unaweza ukakaa kwenye jua, naweza ukakaa kwenye baridi. Jezi bora.
Ndio maana Ahmed Ally alisema kwamba watu wa Mafinga Iringa wakivaa hii jezi baridi na wao basi.
Nampongeza sana Gerald. Yes, jezi bora. Leo nikasema ngoja nifanye test kidogo, nikateremka maeneo ya Kariakoo kutembea kuja ofisini hapa Posta. Wakati natembea hivi, jezi za Simba namna ambavyo watu walivyonunua, unaweza ukafikiri labda zina mwezi mzima jezi ziko mtaani. Haki ya Mungu, Mungu shahidi.
Tayari uzi umetambaa.
Nataka kusema lakini naonea huruma.
Sema, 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 jiachie.
Kuna muda mwingine Gerald alichokifanya leo amesababisha mashetani watu wamkie mitaani.
Amesababisha
mashetani watu wamkie mitaani kwa ubora wa jezi.
Mashetani gani hao tena? Mtaani kuna mashetani na msemi.
Wakikuona wanasema jezi nzuri, imependeza. Kwa mara ya kwanza nimekwenda kuitikia shikamoo ya shetani.
Kwa mara ya kwanza.
Yes.
Shetani yuko duniani anatembea hapa na mimi simuoni Kisugu.
Katoka, kaja hadharani, kaja kusifia ubora wa jezi ya Simba.
Shetani wa Yanga au shetani gani?
Jana, kuna rafiki yangu mmoja mzee wa Maokoto anasema shemeji yako Simba anataka hiyo jezi. Nikamwambia kwanza tupe ushahidi wa kutushuhudia kwamba shemeji awe nani? Simba.
Simba.
Isiwezekane kwamba wewe unataka ukavae wewe kwa sababu jezi zimekuja kwa idadi maalum ya watu wa Simba. Hizi jezi kama sio Simba uruhusiwi.
Jezi kama sio Simba? Lakini kitu kizuri mtu si anaruhusiwa kukivaa.
Zimekuja kwa namba, zimekuja kwa idadi, zimekuja kwa wana Simba.
Ya wana Simba.
Wewe vaa tu jezi yako, ukikaa juani unaungua, ukikaa kwenye baridi unaona baridi.
Lakini wao waliwaruhusu kuvaa jezi zao Kisugu, wakasema huu ni mtoko, unaweza ukanunua jezi ya timu yako lakini pia ukanunua mtoko wao.
Sisi watu wa mpira asili yetu kuvaa ni jezi. Hatuwezi kuvaa mtoko kwenda kwenye kigodoro. Kazi ya mtoko kuvaa ni kwenda kwenye kigodoro, kazi ya mtoko kwenda kwenye mipasho taarabu. Jezi ya Simba haina mipasho.
Jezi ya Simba haina mipasho.
Jezi ya mpira.
Hebu tuzungumzie kwanza kitu cha kitofauti ambacho kipo kwenye jezi. Unaskani, unagundua kwamba hii jezi ndio yenyewe. Ni kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia hapa Bongo kitu kama hiki kutokea.
Dunia imebadilika sana. Tanzania mambo yanabadilika mno. Siku moja swali lako linanipelekea nimkumbuke mchezaji mmoja anaitwa Bernard Morrison. Aliwahi kusema Simba ni chuo. Leo hii mjanja wa mjini huwezi ukavaa nguo ambayo hujui wapi imetoka. Huwezi ukavaa jezi ukajua wapi imetoka. Lazima ujue brandi gani unavaa. Leo hii kwenye bakoni ya Simba ukienda kuscan inakupeleka kwenye manufacture. Inakwenda kuonyesha ubora wa jezi, inakwenda kuonyesha wapi jezi imetengenezwa. Na ukijua kuichezea simu vizuri, ile jezi ukivaa mwilini tu pap, ukiskani linatoka na jina lako.
Au umezidisha sasa.
Kweli, si mimi nimeskani jana hapa usiku, nikaona ikanionyesha imetengenezwa na Diadora. Baadaye ikasema jezi Ali Mikoi. Imejuaje?
Hapo unanichomesha Kisugu.
Huu ndio ukweli. Kwa hiyo kubwa lazima niseme Salome tuwapongeze sana sana zaidi ya sana.
Sawa Mikoi, jezi ni nzuri kama namna ambavyo umezisifia. Hebu twende kwenye hili sakata. Kabla ya jezi kuzinduliwa, kuna jezi tayari zilisambaa mtaani zenye taswira ya jezi halisi ambazo zimezinduliwa. Hii inatupa kitu gani hasa kwenda kulizungumzia hili? Jezi zilivuja Kabla ya kutambulishwa na kuondoa ile ladha ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu.
Sio kweli. Jezi ya Simba haikuvuja. Jezi ya Simba ndio hii ambayo mimi nimevaa. Ina bacon.
Kilichovuja?
Wao wanajua wapi walipata hizo jezi. Wapi wanajua walipata hizo jezi. Na ukitaka kujua ukweli huu, hizo jezi zilizovuja walikuwa wanasema za Simba zina bacon.
Hawakusema, tuliona picha tu.
Bacon ipo. Hasikuwa jezi za Simba. Jezi za Simba ndio hii imetengenezwa na kampuni ya Diadora, ndio mdhamini wa jezi. Ndani ya kampuni ya Diadora. Na inawezekana yule mtu ambaye yeye aliotengeneza strategy plan ya kusema jezi zimevuja, nafikiri alikuwa na mipango kutaka kwenda kuua biashara za watu fulani. Lakini yule aliotengeneza ile issue, wana Simba tunampongeza na kumshukuru kwa sababu yeye ndo ametengenezaje strategy plan nzuri ya kuona kwamba jezi ya Simba inafuatiliwa. Leo hii jezi ambayo inavyosemekana ilikuwa imevuja ndio ilikuwa na jezi maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kuliko ni jezi ambayo imeonekana na uasilia wake. Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie wana Simba, nendeni mkawaambie Watanzania kwamba jezi ya Simba ni jezi bora.
Jezi ya Simba Tumeshuhudia umeitupia uzi mweupe.
ni jezi bora.
Kuna uzi tatu pale. Kuna nyekundu ambayo umeizungumzia jezi mama, lakini pia kuna blue. Hii nyeupe ndio imekugusa sana ama zote ni kali, imebidi uchague moja moja?
Jezi za Simba zote nzuri, zinavutia, zina ubora. Lakini niseme msingi wa jezi ya Simba ni nyekundu na nyeupe. Blue hii imekuja kwa sababu ya matakwa ya shirikisho la mpira duniani, kwa maana nini? FIFA. Binafsi Mzalamu mwenye nongwa zake mjini Ali Mikoa maarufu Kisugu, nimeamua kutoka na jezi nyeupe.
Ukawaka. Sasa safari hii moja inaanzisha nyingine. Tayari uzinduzi wa jezi ambao ulisubiriwa kwa hamu kubwa umefanyika hapo jana. Vitu vingi vilitokea hapo jana kama uliona, kabla ya uzinduzi wa jezi zenyewe. Ilikuwa ni pia tulikuwa Mafinga Iringa kwa ajili ya uzinduzi kuelekea Simba Day, ambapo kilichofuata ni jezi zenyewe kuzinduliwa. Kitu gani hasa kimekufurahisha hapo jana ukiachana na uzinduzi wa jezi zenyewe, mpangilio mzima ulivyokuwa, performance za wasanii ambao walialikwa pale, nini kimekuvutia hasa?
Kabla sijalijibu la masanii, lakini nizungumzie na niwapongeze sana wana Simba wa Iringa. Na kuna muda huwa nakaa nafikiria Salome, nasema hii Simba ingekuwa mabingwa miaka 4 mfululizo. Nyinyi waandishi wa habari wote mashahidi, mlikuwepo Iringa, vibe la wana Iringa mliona, hususan wana Simba, mapokezi yale mmeyaona. Kuna mtu yoyote anaweza kuamini kwamba Simba hii na miaka 2 haijapata ubingwa?
Miaka 4.
Mimi nimechukulia miwili tu iliyopita. Yuko mtu anaweza kuamini? Huwa nikizungumza timu bora ina mashabiki bora, mnielewe. Ina mashabiki ambao wana mahaba makubwa na timu yao. Lakini niwaambie wana Simba, tulichokionyesha kile ambacho tumekionyesha Iringa ndicho ambacho tunatakiwa tukionyeshe katika siku ya Simba Day. Ahmed amezungumza matukio mengi ya Simba Day. Moja limeshafanyika maana ya uzinduzi, la pili limeshafanyika maana ya uzinduzi. Moja tumezindua kwamba kuelekea kwenye Simba Day kule Iringa, lakini pili tumekwenda kuzindua jezi bora Super Doll. Bado yako mambo mengine yanahitajika tuyafanye kuelekea kwenye Simba Day, kilele cha Simba Day. Leo hii mambo yote yalobaki muhimu. Lakini liko jambo moja mimi nafikiri muhimu zaidi nilizungumze hili. Ahmed amesema kwamba ndani ya wiki ya Simba Day kutakuwa na siku wana Simba Tanzania nzima tunahitajika kwenda kutoa damu, kwenda kuokoa vifo vya mama na mtoto. Niongee sana na Simba katika hili. Moja msingi mzuri ambao Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu ni afya. Leo tuamini sisi tunapozungumza nanyi waandishi wa habari tuna afya, lakini wako mama zetu ambao tunawapenda katika mioyo yetu, lakini bado wako hospitali hawajui namna lini watatoka hospitali. Wako watoto wetu wana shida kubwa, Wanahitaji sisi tuwasaidie ili wao waweze kufanyaje kutoka kuwa kama sisi, kuwa na afya njema. Unapokwenda kutoa damu yako kwenda kumsaidia mgonjwa aliyekuwa hospitali, basi amini umekwenda kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yawezekana siku ile damu yako umekwenda kuokoa kifo cha mama, umekwenda kuokoa kifo cha baba. Niwaombe sana wakuu wa mikoa. Najua kila mkoa wa Tanzania kuna wanasimba, na wanasimba naamini watajitokeza kwenda kujitolea kwenda kutoa damu ili kwenda kuokoa maisha ya mtoto baba. Wakuu wa mikoa wana haja na kila sababu ya kuwasapoti hawa watu. Niongee sana na mzee wangu, rafiki yangu wa karibu, mzee wangu mkuu wa mkoa wa Mwanza Rashid Mtanda. Kwenye michezo mara nyingi amekuwa na kioo sana cha jamii. Alichokifanya juzi kwenye national team tulikiona, aliwasafirisha wana Mwanza kuhakikisha wanakuja Dar es Salaam, wanakuja kuisapoti timu ya taifa. Leo hii swala la kutoa damu, wana Simba wanapokwenda kujitoa ni swala la kijamii. Ende nayo akawasapoti, awape moyo wana Mwanza kuona namna ambavyo wanakwenda kuokoa vifo vya mtoto wa wana Mwanza. Mzee wangu, kaka yangu Chalamila. Nakumbuka siku moja alisema hana timu, wacha tukubaliane na mawazo yake. Sasa anatakiwa aonyeshe kweli hana timu. Moja, kila timu ilipoamua kufanya jambo lake ni kwenda kuisapoti. Awasapoti wanasimba wa mkoa wa Dar es Salaam wanaokwenda kujitoa kwenda kuokoa vifo vya baba na babu kwenye hospitali za Amana, kwenye hospitali za Temeke. Leo unaweza ukatoa sapoti, mfano ukasema nanunua jezi 100 mpya za Simba. Wana Simba wa kwanza 100 watakaojitolea kupata kwenda kutoa damu watapata nini? Watapata jezi. Maana yake utakuwa umewasapoti kwa kiasi kikubwa. Leo ukaamua kwenda kununua tiketi 20 za 10,000 10,000, ukasema mtu ambaye atakayekwenda kujitolea damu nitampa tiketi, maana yake na wewe umekwenda kusupport hilo jambo. Kwa hiyo niwaombe wana Simba tujitolee sana katika kipindi chote ambacho tunaelekea kwenye Simba Day.
Sawa, tuame hapo Kisugu, tuende kwenye jambo moja hivi ambalo nyuma kidogo limezua utata. Baada ya ligi kuu soka Tanzania bara ratiba kuweza kupangwa hadharani, kumekuwa kuna sintofahamu ambayo imejitokeza. Young Africans wanatumia uwanja wa Mkapa, lakini Simba mnaotumia uwanja wa KMC. Kuna mashabiki wa Simba wameona kama sio sahihi kwenye hiki ambacho kinaendelea. Wewe umelipokeaje hili swala, ikiwa ilikuwa inatazamiwa kwamba uwanja wa Mkapa umeachwa kwa ajili ya marekebisho na kutumika katika michezo mikubwa?
Kwanza nipongeze sana management ya Simba kwa maamuzi ambayo waliofanya kwenda kuchagua uwanja wa KMC. Mimi nafikiri kuna vitu vingi sana tumeangalia. Kuna muda mwingine timu ipate matokeo hata ukiona timu nzuri, lakini pia inahitaji kuona namna ambavyo mashabiki wanakwenda kutoa support juu ya timu yao. Uwanja wa Benjamin William Mkapa unaingiza watu zaidi ya 60,000. Unapokwenda kucheza kwenye ligi na timu hizi za kawaida ambazo wanashiriki kwenye ligi ya NBC, huwezi kuona namna ambavyo unapata mashabiki wa kutosha katika uwanja, unajaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo hii watu 2,000 watakaokaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa sio watu 2,000 ambao watakaa katika uwanja wa KMC. Ukipata watu 2,000 katika uwanja wa KMC, maana yake utapata watu wengi watakaokuwa karibu na pitch, watakaokwenda kushangilia, kwenda kuongeza kitu kwa wachezaji wetu, ili kuona namna ambavyo spirit yao inafanyaje, inaongezeka. Na nakuahidi tu watakuja.
Unaniahidi?
Watakuja.
Watakuja kwa namna gani?
Watakuja.
Kwa namna gani?
Watakuja mwezi mwingi nao watahamia pale pale KMC.
Hiyo ina maana gani Kisugu?
Watakuja.
Mamlaka imeamua wao wautumie uwanja wa Mkapa.
Wao wameomba. Basi wataendelea tena kuomba, watakuja.
Uwanja wa Mkapa kwa upande wa Simba mnautumia kama machinjio, wanasema kwa Mkapa hatoki mtu kwa muda mrefu, hasa pia katika michuano ya kimataifa. Unadhani haikuwa ni njia sahihi sasa hivi kuutumia zaidi ili kwenda kwenye ile harakati zenu za kusaka ubingwa?
Uwanja wa Mkapa tutautumia katika mashindano na ndio na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Kwenye ligi ya NBC tutatumia uwanja wa KMC. Ni maamuzi ambayo management ya Simba wameamua. Sisi kama mashabiki kazi yetu kubwa ni kuwa support na kuahidi kwamba tutakwenda katika uwanja wa KMC, tutakwenda kusupport.
Kuelekea Simba Day, unadhani nini hasa tutaenda kushuhudia cha kitofauti kwenye hizi harakati za hivi karibuni?
Tutakwenda kushuhudia kuna wachezaji ambao wamecheza fainali au mashindano Ya vilabu bora duniani. Wapo wako Simba. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia Simba Day ambayo ya kipekee. Kila mwana Simba hakikishe kwamba anakwenda kuchukua jezi yake ili kuona namna ambavyo anakwenda kushiriki katika tamasha la siku ya Simba Day. Jezi nimesema zinapatikana katika mikoa yote kupitia katika maeneo ambavyo vituo vyote vya posta vilivyopo, unakwenda unapata jezi yako, unakwenda una enjoy. Nashukuru sana waandishi wa habari.
Asante Mikoi.